Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tanzania bado imeendelea kuwa kinara na mfano katika kusaidia kulinda amani katika nchi mbalimbali zenye mapigano barani Afrika, mbali na changamoto mbalimbali zinazowakumba walinda amani wanaotoka nchini Tanzania kama vile vifo na majeruhi. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa nchini Tanzania, Mheshimiwa Hussein Mwinyi, wakati wa maadhimisho ya siku ya walinda amani wa Umoja wa Mataifa yaliyofanyika katika eneo la kumbukumbu ya mashujaa katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini.
Niseme tu kwamba Tanzania tumepata sifa sana. Walinzi wetu wa amani wamefanya kazi nzuri na tunapata sifa sana kwa wale wanaofanya kazi huko nje.
Kwa upande wao, walinda amani wa Umoja wa Mataifa kutoka Tanzania wameeleza kuwa siri ya kuwa vinara katika ulinzi wa amani ni kujituma katika mambo mengi, ikiwa ni pamoja na kusaidia kutoa mafunzo mbalimbali kwa wananchi waliopo katika nchi zenye mapigano, kuboresha maisha na kuwa na tumaini jipya la maisha.
Tumefanya mambo mengi ya kusaidia wenzetu, tulijitoa kama akina mama na wale kama watoto wetu, na kwa kuheshimu haki za binadamu na masuala ya jinsia kwa ujumla.
Tuendelee na Kurasa. Mbali na harakati mbalimbali zinazofanywa na mamlaka za jiji la Dar es Salaam katika kuhakikisha jiji linasafishwa, ikiwa ni pamoja na kuondoa wafanyabiashara ndogo ndogo katika maeneo yasiyo rasmi ili kuboresha usafi, imeonekana kuwa jitihada hizo bado hazikufua dafu katika soko la Kariakoo. Hilo limebainishwa na wananchi wanaofanya shughuli zao mbalimbali katika soko la Kariakoo ambao wamelalamikia swala la usafi wa jiji la Dar es Salaam, hususan soko la Kariakoo ambalo kamera ya Kurasa ilishuhudia ikiwa katika hali ya uchafu kutokana na kuwepo kwa mlundikano wa marundo ya takataka katika maeneo kadhaa ya soko hilo.
Tazameni uchafu imejaa pale, mpaka wadudu wanaingia madukani humu, na huku tunauza chakula. Tazama mifereji zilivyojaa na maji machafu, wananchi wanapita pale, miguu zinaingia ndani, fungus tayari. Kule wadudu wanatoka wanaingia madukani humu. Tumewapigia ripoti, jamani, usafi ndio huu. Mnawahamisha watu wanafanya uchafu uchafu uchafu. Sasa nafanya nani hapa? Takataka tazameni zilivyozagaa hapa, magari zinapita zinatupa paka barabarani, watu wanashindwa kupita. Naomba tafadhali serikali ifuatie hii mambo, na wale wanayochukua hizi takataka iwe kikwazo kwao, kama muende pale muzoe takataka, tunalipa hela sisi 15,000 kila duka. Kwa hivyo lazima itoke zile matakataka.
Kwanza bwana afya alitakiwa awe anatembelea maeneo kama haya, aweze kuelewa kwamba kuna hali ambayo ipo kama mifereji kama hii ya kuzibua, eh? Kuna viongozi wa serikali za mitaa nao wapo. Hivi vitu vyote ni wanatakiwa waviangalie. Kuna diwani wa Kariakoo naye anatakiwa aangalie uchafu kama ule pale.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Makamu wa Rais wa Tanzania Dr. Mohamed Gharib Bilal amezitaka nchi za maziwa makuu na pembe za Afrika kuhakikisha kuwa wanatafuta suluhisho la kudhibiti kuzagaa kwa silaha haramu ndogo ndogo ambazo zimekuwa zikisababisha uvunjifu wa amani katika nchi nyingi za Afrika kutokana na kutumika kinyume cha sheria. Dr. Bilal amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akifungua mkutano wa mawaziri wa mambo ya ndani kutoka nchi za maziwa makuu na pembe ya Afrika wenye kukipa nguvu zaidi chombo kitakachofanya kazi ya kuzuia kuzagaa kwa silaha ndogo ndogo katika nchi hizo kijulikanacho kama Regional Center for Small Arms, yani kwa kifupi RECSA.
Kuna silaha nyingi katika mikono ya wananchi au ya watu wahalifu ambao wanazitumia silaha hizi kwa kufanya uhalifu, kwa kuleta madhara kwa wananchi, kwa kuua, kwa kufanya ujambazi na vitu vingi ambavyo kwa kweli havitusaidii katika maendeleo ya nchi zetu. Kwa hivyo kuwa na chombo kama hichi ambacho watu wanashirikiana, nchi zinashirikiana kwa pamoja ili kudhibiti utumiaji wa silaha ndogo ndogo ambazo zinaleta madhara makubwa katika jamii ni kitu cha msingi sana na muhimu sana.
Kwa upande wake, naibu waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Pereira Silima ametolea mfano wa jiji la Dar es Salaam kwamba limekuwa na matukio mengi ya uhalifu yanayosababishwa na silaha ndogo ndogo, jambo ambalo amesema bado litaendelea kudhibitiwa na zisiendelee kuathiri maisha ya wananchi kama ilivyo hivi sasa.
Tanzania si nchi kisiwa katika swala hili, bado silaha hizi zinatuathiri, lakini kuna nchi nyingine silaha hizi zinawaathiri zaidi.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa imedhaminiwa na Tigo.